Vipi hali yako huko upande wa familia yako ndugu yangu?
Mi hali yangu kwanza na kidogo unajua Mungu na mitihani, lakini mwenyewe Mungu kila analofanya anakusudia.
Ndio.
So kwenye familia kuna tatizo kidogo, lakini Mungu ni mkubwa, tuombe kwa pamoja tupate kumaliza hilo tatizo. Lakini mimi mwenyewe kiafya niko ni mzima kabisa, na siku imeanza vizuri na hali ya hewa ni nzuri.
Ah,
Leo sijatoka jasho jasho kwa sababu ya matembezi. Kwa hiyo Mnyamwezi, yani niko vizuri kabisa, nashukuru Mungu.
ndio. Bwana, mimi upande wangu kwa kweli namshukuru Mungu kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo utaweza kufurahi lakini pia kumpongeza Mungu ni pale ambapo unapopata afya njema, uzima unapoongea, lakini pia unapopata muda pia mzuri wa kuja kazini.
Mm. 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 Uzima yeah. Kibati cha Uruguay, mfuatiliaji mkubwa na vile vile tunamuita, mimi naweza nikamuita mtu ambaye kidogo mjini anajiwezaweza, sio mnyonge mnyonge.
Eh. Ah.
Kwenye unyonge hatumweki.
Unajua moja kati ya vijana ambao sasa hivi ukiangalia kwa haraka haraka katika upande wa kujituma, bana, huyu tunasema ni mdau mkubwa, lakini pia ni kijana ambaye tayari ameshayaona mafanikio makubwa, amejipata.
Mm. Yeah. Ndio. Amejipata, amejipata. Amejipata.
Sasa moja kwa moja kwa sababu kibati cha Uruguay pia ni vyema zaidi pia tukawa tunaalika wadau ambao pia wameweza kufanikiwa kwa namna moja ama nyingine, ili angalau pia waweze kutufundisha vijana na kuwafundisha vijana watufungue vichwa kidogo namna gani wao wamefanyeje mpaka wameweza kutoboa na kujipata.
Yeah. Yeah. Ndio. Watufungue fungue vichwa kidogo. Mpaka wametoboa. Yeah. Sawa.
Bwana Mr. Ndugu yangu brand manager mzuri kabisa wa kumwita Innocent Gabriel.
Innocent.
Bwana, mambo vipi kaka?
Safi kabisa, safi kabisa.
Uko fresh ndugu yangu?
Niko poa kabisa.
Bwana, karibu sana Kibati cha Uruguay.
Ndio, ndio.
Bwana, unajisikiaje kuwepo live hapa leo?
Najisikia vizuri sana kuwepo live kwenye kipindi cha leo, Kibati cha Uruguay.
Ndio.
Nafarijika kuona sekta yetu ya Singeli inazidi kusapotiwa na
Ndio.
Yeah.
vijana hapo wanaburudika. Ni vizuri kabisa, nafurahi kuwepo hapa.
Yeah. Yeah.
Bwana, safi sana.
Yeah, ni kitu ambacho yeye tayari amekiona kwa sababu yeye ni mdau anafuatilia.
Ndio.
Ni kitu ambacho yeye amekiona kwamba tayari anaenjoy kuona Singeli inapata support. Na yeye labda tumuulize tu kwamba amejisikiaje kwa sababu ameona kabisa wasanii wengi wamezunguka, amejisikiaje kuliona hilo?
Nimejisikia vizuri sana. Unajua Singeli ilikuwa inachukuliwa kama mziki fulani hivi wa kiuni, lakini sasa hivi ni sekta mpya, watu wanaishi, wanatunza familia, wanasomesha, wanajulikana international kwa ajili ya Singeli.
Yeah.
Kwa hiyo Singeli ichukuliwe kama sekta serious kabisa. Na furahi vijana kama wanavyoonyesha vipaji vyao mbele hapa, wanatuburudisha na pia mwisho wa siku inakuwa kama sekta ya kujiingizia kipato hapo mbeleni.
Ndio.
Yeah.
Bwana, kwa mujibu kabisa ni vizuri sasa Innocent uweze kujitambulisha vizuri sasa, watu wakutambue unaitwa nani, lakini pia unatokea wapi,
Mm. Mm.
Okay.
lakini pia utuambie unajishughulisha na nini. Karibu sana.
Okay, kwa majina naitwa Innocent Gabriel Mnyele, natokea Goba. Najishughulisha na masuala ya uuzaji wa vioo, vioo vya ujenzi hususan vinaitwa aluminium na accessories zake zote.
Ndio. Okay.
Ofisi ipo Goba Mageti. Ya, kifupi hicho. Kwa biashara yetu niko na boss wangu pale, tunadili kuuza vifaa, tunasambaza na tunauza vioo vya aluminium na accessories zake zote.
Okay. Bwana, lengo na madhumuni kuhakikisha kwamba vijana wa Singeli ndio kama hivyo, lakini pia na watazamaji wote wazuri wanaofuatilia Kibati cha Uruguay Channel 10 Plus na Magic FM wakiwa wanasikiliza, ni vyema zaidi pia ukawapa faida, yani mlifanyaje fanyaje mpaka mkaweza kupata mafanikio.
Kwa kifupi, mafanikio siku zote ni jitihada na juhudi. Sisi kama sisi tunaamini katika ubora siku zote. Tunauza vitu vya ubora na pia tuna longolongo.
Ndio.
Okay? Mara nyingi unakuta labda mafundi au sehemu zingine wanaweka vitu ambavyo sio original, sio halali, lakini sisi tunajali kile mtu anachotoa kwa jasho lake. Unajua mtu akijenga, unajua amesacrifice sana vitu vingi sana.
Ndio.
Kwa sisi tunajali ile jasho la mtu na mtu yoyote ambaye anataka kufanya biashara na sisi. Kwa cha muhimu sisi tunajali ubora na uaminifu katika biashara yetu ya vioo.
Okay.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo ina maana tujifunze kuwa waaminifu ni faida ambayo ya kwanza kwenye biashara.
Kwenye biashara. Yani unapoanzisha biashara yako yote uwe mwaminifu.
Inabidi uwe mwaminifu, uwe na kitu konki, kwa sababu kufanikiwa mpaka kufikia alipofanikiwa mdau hapa ni kwamba biashara yako lazima uwe mwaminifu, Na lazima utengeneze kitu konki.
Ndio. Inamaanisha pia usiuze vitu ambavyo ni fake fake.
Quality kabisa. Ndio mafanikio ni mafanikio ya kwanza.
Yaani hiyo pia itakusaidia sana. Bwana Innocent Gabriel, wewe unatokea mkoa gani? Tunajua makazi yako ni Dar Goba.
Yeah.
Lakini unatokea mkoa gani?
Mimi mkoa nimetokea ni Katavi. Katavi Mpanda.
Ndio.
Okay. Pale ndo baba yangu alipotokea. Sisi ni kwa kabila ni Wafipa kama mtishai kulisikia.
Ndio.
Kwa kuna sehemu inaitwa Sungamila ndo nilipotokea huko.
Okay.
Yeah.
Bwana safi sana.
Sungamila.
Na bosi wako ambao unashirikiana naye pia yeye ni mkazi wa wapi?
Kwa yeye ni mkazi wa Mbeya. Yeah, ni mkazi wa Mbeya. Pia yeye anaitwa Pius. Kwa hiyo tunafanya naye kazi pale ya uuzaji ya vioo. Ni mtu mwaminifu, bosi mwaminifu kabisa na uzoefu wa kazi anayo. Yuko vema na tuna experience zaidi ya miaka 5 katika hii biashara.
Okay.
Yeah.
Bwana safi sana. Bwana mambo mazuri kweli kweli bwana, tuko na Innocent Gabriel kwa sababu ni mdau mkubwa sana wa Kibati cha Uruguay, lakini pia ni moja kati ya mtu ambaye ameweza kujipata, lakini pia anaweza kutoa funzo zuri kwa sisi vijana ili tuweze kufikia malengo na tuweze kufanikiwa.
Mdau.
Tunatakiwa tuwe na nini na tufanyeje ili kuweza kufikia hapo alipofika. Mimi nipende tu kwanza kidogo kumuuliza ndugu yangu. Bwana sisi tumewafuatilia sana.
Yeah.
Na tumeona kwamba asilimia kubwa pia mnawasapoti wasanii.
Yeah.
Wasanii mbalimbali kama comedian hawa, Bongo Movie pamoja na wasanii wa Singeli.
Yeah. Ndio.
Hebu tuambie ni nini hasa kilichowafanya kuweza kujikita na kuweza kuwasaidia wasanii?
Unajua, tukiachana na biashara kama biashara, sisi pia ni wadau wa entertainment kiujumla sana.
Ndio.
Unajua burudani inasogeza watu kwa ujumla pamoja, tunafurahi na pia inakuwa njia rahisi kufikisha ujumbe wetu kwa watu wetu wa karibu na kwa familia yetu. Kwa sisi tunapotumia watu wasanii, comedian, pia tunatangaza brand yetu na pia tunafanya ile kwa ajili ya jamii, kurudisha katika jamii, kwa sababu michezo siku zote ni burudani na pia inatukutanisha na wadau wetu, tunazidi kuwa pamoja na tunafurahia pamoja.
Na vipi?
Yeah.
Bwana safi sana. Unajua burudani iliyokuwepo kwanza, ukiangalia kwa haraka haraka support kubwa ambayo wanawasupport wasanii kama ulivyosikia Kaji Mpemba.
Yeah.
Kwanza pia ni katika kutangaza brand yao, lakini pia kuhakikisha kwamba wanasapoti wasanii ili wafikie malengo yao.
Yeah.
Bwana unapendelea chakula gani?
Mimi
Maana umetokea Katavi.
Kuna mpunga kule, si ndio?
kule mpunga, lakini kule Katavi sana wanapenda sana ugali maharage. Huwezi kuambia
Yeah.
Ugali ndondo.
Alafu mpunga upo wa kutosha kule.
ugali ndo wa kutosha, lakini
Lakini watu wanataka, yaani sijui kwa nini yani. Wewe nihamie mimi huko basi Mpemba, nihamie huko jamani.
Bwana Innocent Gabriel, mashabiki wengi wanataka kufahamu, mashabiki wa Kibati cha Uruguay wanataka kujua vipi umeoa?
Kwa sasa mimi bado sijaoa, lakini nina mtu na nimebarikiwa kuwa na mtoto mmoja wa kike ana miaka 5.
Ndio.
Ya kwa nafurahi, kwa hiyo bado tunajipanga, mwisho wa siku tutafikia malengo ya kuoa.
Bwana kuna jamaa hapa hajaita baba mkwe. Sijui hajasikia. Sijui hajasikia. Sija baba mkwe.
Mimi ninachokiwaza sasa hivi kwa sababu namalizia malizia mjengo wangu, kwa hiyo sitaki kumtania huyu bwana kumuita baba mkwe, kwa sababu nataka nishushie pale mzigo mkubwa wa vioo vyenye
Ndio.
Kweli kabisa.
ubora kabisa, yani vyenye bullet proof kabisa.
Kweli kabisa. Kweli kabisa.
Yaani nakuwa jeuri afu nikiingia ndani kwangu nazidisha jeuri.
Bwana safi.
Yeah.
Bwana upande wa mawasiliano mnapatikana?
Upande wa mawasiliano tunapatikana kama ifuatavyo.
Ndio.
Unaweza
6 01 7994 au 0766 40 94 59.
Yeah. Yeah.
Au nirudie tena.
Rudia tena kwa sababu wadau unajua watu waliojipata bwana ni muhimu sana kuwapigia jamani, mpate mafanikio, mpate habari njema.
Lakini pia kama una swali lolote kuhusiana
Sio nakuja kuja misela ya Singeli tena hapa tu ndio mnasumbua sumbua.
kwa sababu unajua unapotaka mafanikio lazima pia uwafate wale ambao waliofanikiwa.
Wadau kama hawa. Wamefanikiwa upate urahisi wa maisha kama hivyo.
Bwana namba zao kwa mawasiliano zaidi piga namba 0716 01 79 94 au 06 0766 40 94 59. Umeziandika?
Mimi ninazo kwenye simu. Mimi wadau kama hawa nafikiri nazubaa zubaa. Mapema tu akiongozi sielewi we.
Ni utaelewa tu.
Bwana safi sana. So namba zake ndo hizo. Unaweza ukampigia kwa ajili ya mahitaji yako zaidi, kama vile unamjua ni mdau wa Kibati na ana business zake na Vile vile kama unamhitaji kumkaribisha nyumbani kwako au labda umesoma naye shule, hujaonana naye miaka mingi, basi namba zake ndio hizo, Kidevu anazirudia tena kwa mara nyingine.
Bana, namba zao ni 0716 017994 au 0766 40 94 59. Piga namba hizo basi kwa ushauri wowote, kwa sababu ni mdau lakini pia ni mfanya biashara, si ndio?
Yeah.
Lakini pia tunajifunza mengi kupitia wao.
Ni kitu ambacho kwanza sisi tulimwomba na amekubali kuja kutoa elimu. Kwa hiyo tumepata kumbe ni kitu kimoja, Kidevu cha Kuku, kuzidisha jitihada, kuwa serious na utangazaji wako hapo na UMC wako.
Ndio.
Usiwe muongo muongo, kuwa serious ni faida ya kwanza.
Okay. Innocent Gabriel.
Labda tumuulize kwanza tumuulize yani neno moja ambalo sisi wote ni vijana na kipindi chetu kinatizama na watu wa aina tofauti, lakini asilimia kubwa ni vijana, hasa wenye umri kama Kidevu cha Kuku hivi ambao sasa hivi wako nyumbani na familia zao wanapata burudani.
Bana, sisi muziki wa Singeli huko. Yeah.
So wito wako kwa vijana ni nini?
Wito wangu wa vijana ni kuzidi kupambana, unajua kuzidi kujitafuta. Mwanzo ni mgumu siku zote. Wewe endelea tu kupambana, onesha ulichonacho, kama una kipaji, una kitu chochote unataka kuonesha, au kama una ujuzi fulani, endelea kujitafuta, jitafute kwa wale ambao wamefanikiwa, upate uzoefu, na pia endelea kila siku kujifunza, fanya mazoezi kama mtu wa singeli, imba, cheza, jifunze kama dance.
Ndio.
Mwisho wa siku muda utajieleza wenyewe, okay? Kwa hiyo bora mafanikio yakukute uko tayari kuliko yasubirie yakukute ambapo hauko tayari.
Sawa sawa.
Mwisho wa siku unajikuta unapoteza fursa na unasema ningejua ningejiweka tayari. Kwa hiyo kama sasa hivi upo sasa hivi, unajua unajiwekea kwa ajili ya ijayo njema, future njema.
Okay. Sawa, unajua ukiangalia kwa haraka haraka kuna wadau wengi sana wakubwa kama wewe pia Innocent Gabriel wanafuatilia pia muziki wa Singeli.
Yeah.
Yeah.
Lakini pia unakuta wengine pia unakuta hawajui wasanii wa Singeli. Wewe unawajua wasanii wa Singeli?
Najua jua.
Unawajua jua?
Yeah.
Vipi, unapendelea ngoma za msanii gani wa Singeli?
Okay, kuna Meja Kunta, kuna D Voice, kuna Balaa MC.
Meja Kunta, D Voice. Aha.
Yeah.
Bwana, safi sana. Kwa hiyo endapo kama Side Mtu Hatari akikusindikiza na ngoma kati ya wasanii ambao umewataja, vipi utajisikiaje?
Napenda ile collab ya Meja Kunta na D Voice.
Okay, safi sana.
Na mimi namuuliza swali lingine ili isiwe shida kwa wadau wetu ama watazamaji wetu, wasikilizaji wetu, kwa mdau wetu huyu, mtu akifika pale Goba Mageti anauliza kampuni je, inaitwaje kampuni?
Ndio. Ndio.
Kampuni inaitwa NP Mengele Supply.
MP Mengele Supply.
Yeah.
Ukifika hapo Goba hapo Mageti hapo
Goba Mageti, yani
Okay.
unauliziaje?
NP Mengele Supply. Huwezi kupotea.
MP Mengele Supply.
So MP bwana.
Eh?
NP.
N N N N.
NP Mengele Supply.
Yeah. Na
Huwezi kupotea kabisa.
Kwa ukifika Mageti tu pale umefika.
au sio?
Stand ukifika utaona duka kubwa yenye vioo ya na accessories zake hapo hapo NP Mengele.
Ndio.
Kama unatoka Mbezi ni upande huo huo, lakini kama unatokea huku Goba huko njiani unarudi huku unaenda Mbezi, unashuka unavuka upande wa pili unaona duka.
Ndio. Yeah.
So
Bwana safi sana, hawa ni wadau wakubwa sana wa Kibati cha Uruguay.
Yeah, na Instagram tunaandikaje?
Instagram tunapatikana kwa Innocent Mshindi au NP Mengele.
Okay.
Yeah.
Innocent Mshindi ama NP
NP Mengele,
Mengele.
Mengele.
NP underscore Mengele underscore company underscore TZ.
Okay.
Yeah.
Bwana safi sana.
Safi kabisa.
Bwana, kwa mawasiliano ni yale tunarudia, namba zao ni 0716 01 79 94 au 0766 40 94 59. Karibu tena.
Bwana safi sana. Sasa kachagua nyimbo gani?
Akachagua nyimbo ya collab Meja Kunta na D Voice.
Wana nyimbo wale kwa Eh?
Hoje kusema? Sida atajua.
Atajua sisi uwezo nao.
Bwana safi bwana, tunakushukuru sana Innocent Gabriel.
Asante sana, asante sana.
Karibu sana ndani ya Kibati cha Uruguay.
Asante sana.
Bwana makofi basi kidogo jamani kwa mdau wetu. Sida Mtotari adondoshe makolabo yake kali kutoka kwa Meja Kunta kiwa sambamba na D